Leo katika dunia ambayo tunaishi, dunia ya fitna za Masihi Dajjal, dunia ambayo ina uovu wa kila namna, ni kawaida sana kuona mwanamke amevaa nguo inamuonesha maumbile. Watu wengi sana nafikiri wameniuliza hichi kitu, japo nishaongelea mara nyingi mno hichi kitu, lakini wengi sana wameniuliza hichi kitu mara kadhaa, na ni zaidi ya kwamba mbona wanawake wamekuwa wapo, yani wapo katika hali ambayo si sahihi kiujumla, kwamba wapo katika hali ile ya materialism, wapo katika hali ile ya usasa, wanafanya yani wanavaa ovyo ovyo. Adabu leo zimekuwa hakuna kwa wazazi, si kwa wanawake hadi kwa wanaume pia, vijana wapo hivyo. Adabu leo imekuwa hakuna na kadhalika. Haya mambo nikasema nishazungumza sana, lakini kwa kuwa mmeuliza nikasema nitazungumzia hili swala bila shaka inshallah. Leo ni kawaida yetu sisi wanaume, tukiona mwanaume anapita sehemu kavaa nguo ambayo inaonesha maumbile yake, aidha ni nguo fupi imechanika, kavaa mlege, kavaa nini, tukiona kavaa vile, bila shaka tunaanza kumshangaa yule mtu, tunasema pengine kama sio kichaa huyu atakuwa na matatizo fulani kidogo ya akili au ana ugonjwa fulani ambao unamsumbua. Lakini leo ni kawaida tu kuona mtoto wa kike katembea kavaa nguo inaonyesha maumbile ya ndani, tena anaonekana mjanja, anapata support. Anapata support. Ndugu zangu, haya mambo tunayashuhudia ni kuna kitu gani nyuma ya haya mambo? Kuna nini hapa nyuma kwenye haya mambo? Ndugu zangu, tukumbuke ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza ya kuwa kitawajia watu kipindi ambacho mtoto atamzaa mzazi wake. Hasa wapo wengi wanasubiria labda siku aone mtoto akimzaa mzazi wake. Hivi wewe utasubiria mpaka unaingia kaburini mpaka unafufuliwa bado hicho kitu hakiwezi kutokea. Wewe inakujaje mtoto azae mzazi? Yaani mimi nazaliwa na babangu na mamangu, afu mimi ni wazae wao. Inakujaje? Kwa ndugu zangu, tukikaa chini na kufikiria tunapata picha kwamba hii hadithi ni katika zile hadithi ambazo ni mutashabihati. Ni hadithi ambayo inataka taawil, ufafanuzi wa ndani ili uweze kuifahamu na kuielewa. Hasa ufafanuzi wa ndani wetu ni kama hivi ifuatavyo. Maana ya mtoto kumzaa mzazi wake ni kwamba Mtume alikuwa akitufahamisha ya kuwa kitawajia watu kipindi ambacho mtoto ndo atakuwa na nguvu ya kumpelekesha mzazi wake. Mzazi atakuwa hana kauli kwa mtoto. Sasa tunayoyaona mtaani leo, watoto wanavaa ovyo, nguo ziko wanavaa nusu uchi, tabia zao zimekuwa hazieleweki, mambo hayaeleweki. Ni chanzo ni wazazi. Wazazi wao wameshindwa kusimama. Sisi wazazi sasa hivi tunashindwa kusimama katika nafasi zetu kama wazazi, na hii ndio sababu kubwa inayopelekea watoto wengi saizi wanakuwa hapo nje ya kimaadili, wanavaa nguo za hovyo, yani tafarani. Hii ndio maana halisi ya nini mtoto kumzaa mzazi wake. Leo ni kawaida tu, baba kama hana hela, familia haina hela, mama hana hela, baba hana hela, afu mtoto wa kike akawa na kidogo ana kazi kazi sehemu, watapelekeshwa wazee wake na hawasemi kitu, kwa sababu hiyo hawana. Mtoto anavaa uchi, mtoto anazini, wanaona sawa tu, wanakuja na pesa na wapo wanakula safi tu, kwao no shida. Yaani ni kupelekwa, ni kuendeshwa. Ndio maana halisi ya kuweza mtoto kumzaa mzazi wake. Hili la kwanza. La pili, kitu ambacho kinapelekea watoto wengi wa kike leo wanatoka nje, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika moja ya hadithi, anasema kipindi hicho ambacho Dajjal atakuwa yupo, tuliokuwa wote katika darasa zangu za nyuma tunafahamu ya kwamba tumezungumza juu ya kufunguliwa kwa Dajjal na sasa hivi fitna zake zinaendelea. Sasa Mtume anasema kipindi hicho ambacho Dajjal atakuwa yupo, Dajjal atakuwa anapiga ngoma na wachezaji wakubwa wa ile ngoma watakuwa ni wanawake. Hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufahamisha ya kwamba katika hichi kipindi Dajjal atakuwa kuna vitu anavianzisha. Vile vitu atakavyokuwa kivianzisha, washangiliaji wake wakubwa watakuwa ni wanawake. Washadiaji wake wakubwa watakuwa ni wanawake. Ndugu zangu, ni vitu gani hivyo? Ufafanuzi wetu tunakuletea kama ifuatavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Dajjal atakuwa anapiga ngoma, wanawake watakuwa wanashadadia, alikuwa anatufahamisha kwamba Dajjal ataanzisha vitu na vile vitu fitna, ile fitna washangiliaji waungaji mkono kwenye ile fitna watakaoikubali zaidi ni wanawake.
Siku zote mpiga ngoma ndio huwa inakuwa sababu ya kutoka ule seme sauti, ambayo ile sauti huwa inakuwa ni sababu ya walioko pembeni yake ambao wanaikubali ile ngoma kuonesha kucheza cheza. Sasa ni dhahiri ya kwamba Dajjal ataanzisha fitna na ile fitna itaungwa mkono na wanawake. Ndugu zangu, fitna hiyo ndugu yangu imeanzishwa miaka karibuni toka 2000 na ngapi? 2010 tu hapa. Sasa hivi ishapamba moto. Mwaka 2010 kadhalika hapa katikati hapa palikaliwa mkutano kule Beijing, China, Beijing Conference, pakaundwa pakazaliwa harakati inayosema nini, Feminist Revolution au mapinduzi ya wanawake. Ndani yake pakazaliwa kauli mbiu inayosema tukiwezeshwa tunaweza, haki sawa kwa wote. Hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya kuweza kuwatoa kina mama ndani ya majumba yao. Mtume anasema tena katika hadithi inayopatikana katika Mishkat al-Masabih, nafikiri kama si hapa basi ni Kanzul Umma. Mtume anasema ya kwamba kuna kipindi kitawajia watu, mwanaume atarejea nyumbani kwake kwenda kumfunga kamba mke wake na binti yake ili awalinde na fitna za Dajjal. Ndugu zangu, hicho kipindi ndio hichi. Wanaume ambao wanazungumzwa hapa atawafunga kamba wake zao ni wale ambao leo hii wamekataa kuwaruhusu wake zao waingie katika fitna hii ya haki sawa kwa wote, ili nani kuwazuia wake zao wasitoke kwenda huko nje nao wakatafute sijui chakula ili waje kula, sababu hakuna haki sawa kwa wote kwenye Uislamu. Kwenye Uislamu mwanamke inabidi akae ndani, mwanaume utafute. Allah anasema kwenye Qur'ani, msihofie umasikini mkawaua watoto wenu, Mwenyezi Mungu anakuruzukuni nyinyi na wao kupitia nyinyi. Kama mwanaume unapokuwa na familia na mke na mtoto, unapoenda kutafuta, Allah anakupa yako na ya watoto wako na ya mke wako, bila shaka, endapo tu utakuwa umemwamini yeye na unamtegemea yeye. Sasa fitna ambayo tuliambiwa tutakuwa tunawalinda wake zetu na binti zetu wasiende kukumbana nayo, ndio hii ambayo tunaishuhudia. Inaweza kumfanya mwanamke naye ajione ana uwezo sawa na mwanaume kiutendaji, kwamba yeye haki ni sawa 50 by 50. Ukienda huko Ulaya ya Magharibi huko, hii ndio imepamba moto leo. Kama utaoa kule, basi ujue unaika sheshe. Huko Ulaya, huko si Asia, wapi huko ishapamba moto, fitna ishapamba moto. Unaweza kuwa umeoa mke lakini akwambia mimi sipiki, mimi sifui, mimi nataka tendo la ndoa ni wiki kwa wiki, na huna cha kufanya sababu mahakama zao zinawalinda na kadhalika. Kwa hivyo ndugu zangu, fitna iliyozungumzwa hapa ndio hii ya hii feminist revolution sijui, ambayo ndio imekuja kuweza kuhakikisha mwanamke anatoka ndani, asijione yeye ni wa kukaa ndani, ajione yeye ana uwezo sawa na mwanaume, ana uwezo wa kufanya yale ambayo mwanaume anaweza kuyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho kabisa, yote ambayo tunashuhudia huku nje, watoto wanakuwa wanavaa vibaya, wanakuwa hawapo katika hali ya staha. Sababu kubwa ya kwanza ni sisi wenyewe wazazi kuto kusimamia katika nafasi zetu. Mwanaume leo anaendeshwa kuanzia kwenye ndoa hasimami katika nafasi yake, mpaka kwenye malezi pia hasimami katika nafasi yake. Kwa hiyo ni rahisi sana watoto kuwa katika hali ambayo ni ya tofauti, kwa sababu wewe mzee, wewe mama, wewe ndio una mamlaka na uwezo wa kummanage mtoto. Ukiwa unakaa naye karibu, unampa mbili tatu, ukiwa unatumia ule uongozi wako, mtoto sidhani kama atakuwa na ukaidi. Tunawapa uhuru wa kutosha sana kiasi kwamba tunasahau huko mtaani ambako wanaenda, au huko mashuleni ambako wanasoma, au huko mavioni ambako wanasoma, tayari kuna hii fitna ya Masihi Dajjal ambayo inamfanya mtu ajione, mwanamke ajione naye ana uwezo tu sawa na mwanaume. Kwa cha pili ni hii fitna ya Masihi Dajjal ambayo tumeizungumza ya feminist revolution. Kwa nafikiri mpaka hapa, kwa ndugu zangu ambao mlikuwa mna maswali juu ya mambo haya ya kutokuwepo kwa yani wanawake kuvaa uchi, kutokuwepo na maadili mazuri na kadhalika, nafikiri hii itakuwa umeielewa. Naamini itakuwa ni mwangaza kwa wale ambao waliuliza na wanataka kufahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.